Leo niko na kisa kimoja cha msichana mmoja aliyekuwa amempenda kijana mmoja mtanashati. Na kijana huyo pia alikuwa ni mcha Mungu. Malengo yao ilikuwa waje kuoana baada ya muda. Kijana huyu alijitosa sana kwa binti yule hadi wenzie wakamuona mjinga. Lakini ukweli ni kwamba alimpenda msichana yule kwa dhati. Alimtafutia kazi alipomaliza chuo, alimshauri kuhusu mipango ya maisha na alikuwa akimwombea kila anapopata nafasi ya kuomba. Siku moja binti alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, hivyo akaalika marafiki zake na watu wengine muhimu ikiwemo mpenzi wake. Wageni wote walifika kwa wakati, isipokuwa yule kijana alichelewa kidogo. Hivyo msichana akatumia muda ule ambao mpenzi wake hajafika kuwaeleza wageni namna ya yule kijana alivyokuwa muhimu kwake. Akamsifia sana, akasema atamvalisha pete ya uchumba soon, yani hivi karibuni. Na akasema hivi, siku hiyo ya happy birthday yake anategemea zawadi kubwa sana kutoka kwa huyo mpenzi wake, nafsi yake. Nafsi yake ikiwa inajiuliza. Baadaye kidogo kijana akaingia na kuketi aitebo. Muda wa zawadi ulipofika, watu walimtunza binti zawadi mbalimbali na kijana akawa ndiyo mtu wa mwisho. Hivyo wageni wote wakawa na hamu sasa ya kutaka kujua zawadi aliyoileta, hasa baada ya yule msichana kumsifia. Kijana bila woga akaamka na kutoa mfuko. Kila mtu akataka kujua kilicho ndani ya mfuko. Mara kijana akafungua mfuko na kutoa mkate tu. Laula! Watu wote wakastaajabu. Ukisikia staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mkate? Aibu hii. Lakini kabla hajasema lolote kuhusu ule mkate, yule msichana akaanza kulia. Akapandwa na hasira kwa kuwa mpenzi wake amemwaibisha. Akiwa analia kwa kwikwi. Mara akamkwida shati na kumvuta tai yake, akamwagia juisi, alaula. Kisha akachukua ule mkate na kuutupa. Maskini. Yule kijana akaukimbilia ule mkate na kuuokota. Kisha akarudi aitebo na kusema, "Baby, nashukuru kwa yote. Wewe ndio umenidharau kwa kuwa nimekuletea hii zawadi ndogo kwenye siku yako muhimu kama hii. Lakini kama ungetambua thamani ya zawadi hii, usingefanya haya." Kisha akafungua ule mkate na kutoa vitu viwili vilivyojificha ndani ya mkate. Kwanza akatoa ufunguo wa gari ambao alikuwa amemnunulia mpenzi wake na alitaka amkabidhi siku hiyo ya happy birthday. Kisha akatoa pete ya uchumba na kusema, "Nilimwomba Mungu anipe mwanamke atakayenipenda katika hali yoyote. Nilipanga leo nikuvalishe pete hii ili tuelekee katika ndoto yetu ya ndoa. Lakini kwa kuwa uliangalia nje, uliona mkate tu badala ya pete hii ya thamani iliyokuwepo ndani. Naamini mwanamke niliyomuomba kwa Mwenyezi Mungu bado sijampata. Na kushukuru kwa yote ulionifanyia. Nimekusamehe. Nawe naomba unisamehe kama nimekukwaza." Kisha akachukua mkate wake, huyo akaondoka zake. Msichana akaomba msamaha, lakini ilikuwa too late. Usidharau kitu au usidharau mtu. Hapa tunajifunza. Usidharau kitu au usimdharau mtu kwa kumtizama nje. Mungu huangalia thamani ya kitu ndani, lakini mwanadamu huangalia nje. Mwanadamu yeyote yeye huangalia thamani ya kitu au mtu ipo ndani na si rahisi kuonekana. Usio mwepesi wa hukumu kwa kutazama umbo la nje. Wale waliokudharau leo na kukuona mkate, ipo siku watagundua haukuwa mkate. Laula, kuna vingi vya thamani ndani yako. Wote wanaokudharau leo, ipo siku watakusalimia kwa heshima.